Make you rich and God bless you plenty times. Please don't do that, okay?
Well, kupitia katika mtandao wa Instagram mambo yamechafuka kweli kweli kule baada ya Mange Kimambi kuposti katika page yake kule katika akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba Gigi Money akijiuza, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika page ya Mange Kimambi aliposti picha ya Gigi Money ambayo of course sitaiweka hapo kutokana na sababu kidogo haina maadili kidogo. So akaandika, "I say wasichana wa kwenye social media maisha yao muachie wenyewe. Kuna video imetufikia huku muda huu Gigi akiwa anajiuza live kabisa, na baadaye Ambalulu naye akaenda kujiuza kwenye kitanda hiko hiko. Da, kwani hela ya matangazo haitoshi jamani Gigi, si unanielewa?" So baada ya kuposti hiyo story, Gigi Money akaona anyways isiwe shida, naye alikuja akaingia katika page yake ya Instagram, akawa kule Insta Live.
Na how? Because you know what?
Tunafahamu Insta Live ni sehemu ambayo Gigi amekuwa akitumia kuexpress feelings zake na issue nyingine kama hizo. Alikuja akaiposti hiyo video ambaye nitakuwekea hapo, ambao unamuona hapo Gigi Money anaongea anachamba kweli kweli, huku akisikika akikiri kwamba ni kweli anafanya hiyo biashara ya kujiuza. Sasa Mange aliposti hiyo video na kuja tena kuendelea kuandika akasema, "He nyie, nilijua kwa ile video ataona aibu atajificha. Leo we ndo kwanza yupo proud kwa kukunjwa vile kama kuku wa kubanika. Jamani leo kama huna app jitundike, ni balaa. Gigi anapiga kelele kama kichaa, maana jamaa anapeleka moto alafu anadanganywa kijinga eti atalipiwa rent Masaki, alafu bila kinga. Jamani nimelia sana," akiwa ameweka na emoji za kulia, si unanielewa? So hiyo ndo kitu ambacho alichokiposti Mange Kimambi kupitia katika page yake. So hii hapa ni video ya Gigi Money na kuachia umsikilize mwanzo mpaka mwisho Gigi alichokuwa akizungumza katika Insta story yake. So we don't know it's either ni kweli au Gigi ameamua kumjibu tu hivyo Mange Kimambi ili mradi kuendelea kumpa bichwa kuendelea kuongea. Una comment gani, una maoni gani kuhusiana na haya mambo ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao ya kijamii? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakuisha.
Na how? Because you know what, motherfucker, you just keeping paying people, giving information. So unajua mi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mticha uchume Mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jahannam inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani ajiuzi dai Mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of malaya, majuntar. Watu here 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 here. You don't know that shit, nigga. Basi unatumia pussy yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your pussy. I plus my pussy. Wewe nitavaa maigi rangi hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua nagawa bu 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 bure. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya?